Kwa upande mwingine, tulikuwa na aina ya uchumi ambao sekta ya umma ndiyo iliyokuwa inafanya kila kitu. Hivyo hata tulipobinafsisha mashirika ya umma na uchumi ukategemea zaidi sekta binafsi, wengi hatukuiamini na kuiheshimu sekta binafsi kama ilivyokuwa sekta ya umma. Pamoja na kuwa sekta binafsi ni muhimili wa uchumi. Waheshimiwa wabunge, bado jamii yetu haiamini kuwa mtu anaweza kutajirika kupitia sekta binafsi, na hata akitajirika inaaminika ni mwizi tu. Hali hiyo inaua uwekezaji wa ndani na nje. Mheshimiwa Spika, hali ilivyo sasa, mwekezaji wa ndani akikaribia kupiga hatua atapigwa vita na watu wengi sana na kukatishwa tamaa. Hata wamiliki wa ardhi hawapati fidia stahiki pale mwekezaji anapohitaji kumilikishwa ardhi hizo, kana kwamba Watanzania hawatakiwi kutajirika. Nitoe rai kwa watendaji wote serikalini kutoa fursa kwa wamiliki wa ardhi kunufaika na maeneo yao wanayoyamiliki pale wanapohitaji kuyatoa maeneo hayo. Mheshimiwa Rais mama yetu amelirudia sana jambo hili kwamba tuwaache Watanzania wapate haki yao pale wanapokuwa wanamiliki ardhi. Acheni Watanzania walipwe pesa nyingi, acheni Watanzania watajirike, acheni wapate faida na ardhi yao. Mheshimiwa Rais amewaona Watanzania wanyonge wasipunjwe ardhi yao pale ardhi inapochukuliwa kwa matumizi mengine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.